Jambo na karibu kwenye taarifa kuu ambazo tumekuandalia kwenye Kivumbi 2022 siku hii ya Jumatatu. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, utata unaokumba uhalali wa cheti cha kufuzu elimu ya chuo kikuu unaomzingira seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye anagombea kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi unaendelea kutokota. Leo Sakaja akidai kuwa alisomea chuo kikuu cha TIM kilichoko nchini Uganda kule, ushahidi zaidi akiwasilisha katika mahakama kupinga madai hayo. Kulingana na ushahidi mpya ambao uliwasilishwa mbele ya kamati ya IEBC ya kushughulikia malalamishi, madai kwamba Sakaja alisomea chuo kikuu cha TIM nchini Uganda ni ya uongo na vile vile jina lake halikuwepo kwenye orodha ya watu sita ambao walihitimu shahada ya usimamizi katika chuo hicho cha Uganda. Mwanahabari Emmanuel To na taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya kufika mbele ya kamati inayotatua migogoro ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupinga madai kwamba hana shahada ya chuo kikuu, kuna mengi mapya ambayo yameibuka kumhusu seneta wa Nairobi Johnson Sakaja anayetafuta kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kwa tikiti ya chama cha UDA.
Tarehe 9 Sakaja wapi? Tarehe 9 Sakaja wapi?
Ushahidi uliowasilishwa mbele ya kamati hiyo ya IEBC sasa unaonyesha kupinga madai ya Sakaja kwamba alihitimu shahada ya degree katika masuala ya usimamizi katika chuo kikuu cha TIM nchini Uganda. Awali Sakaja kupitia wakili wake alikuwa amejitetea kwamba jina la Sakaja Koskei Johnson si lake na kwamba jina lake halali ni Sakaja Johnson Arthur na kwamba malalamishi yanayoletwa mbele ya kamati hiyo hayamhusu.
Make sure these files have got.
Lakini katika ushahidi zaidi uliowasilishwa na mlalamishi mkuu Dennis Gakuo Wahome, sasa imebainika kuwa huenda Sakaja hana shahada kutoka chuo kikuu cha TIM na kuwa hakuwa miongoni mwa watu sita waliohitimu na shahada hiyo katika chuo hicho nchini Uganda. Ushahidi wa Wahome kadhalika umesema waliohitimu pamoja na Sakaja hawakuwahi kumwona darasani, mtandaoni au kwa njia moja kwa moja. Madai mengine yakiwa kwamba chuo cha TIM kilisitisha masomo ya usimamizi mwaka 2015. Haya yalijiri wakati ambapo kamati hiyo ya IEBC ilisema itatoa uamuzi kuhusu uwezekano wa mgombea useneta Kiambu kwa tikiti ya UDA Karungo Wathang'wa kurudi debeni.
Has the CEC ever been removed? The answer is no. Section 40 that I have read to you does not have a default clause. And I'll request you in the fullness of, sorry, the original of...
Do you have the original of this letter? Of this letter? Given that we are inquisitorial as a committee, would you object to the committee exercising its investigative powers just to get to clarify on a few documents?
Yes. Yes.
Mpiga kura mwingine pia alifika mahakamani kutaka kuzuiwa kwa mgombea ugavana kwa tikiti ya Jubilee Polycarp Igathe kwa kujiuzulu alipohudumu kama naibu gavana wa Nairobi.
Polycarp Igathe did not execute his office after taking oath of office. And I believe that this commission has a solemn duty, a sacred duty, to ensure that oath of office, the sanctity of the oath of office is abided by any person who is elected or who assumes office in the Republic of Kenya.
At least you've been heard, and you will appear on TV, and your supporters will increase.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi maabara ya kisasa katika makao makuu